And then I told him, so he has my name, but he doesn't have my number. Yeah. You have my name? Yes, and my contact. Ah, yes, I have. But I tried.
Kwa majina naitwa Ann Wanjiku Kariuki, naishi Kajiado, maeneo ya Ngong, Matasia. Na nikienda India nilipelekwa na rafiki yangu, sikutaja jina hapo mbeleni, anaitwa Rosemary Wairimu. Tunajuana kutoka utotoni. Akaniambia nikamwambia naenda Saudi kazi. Akaniambia achana na Saudi, kuja India kuna pesa. Na juu alikuwa anajua situation yangu, naweza sema hivyo, ile madeni nilikuwa nayo, akaniambia niende India kuna kazi. Na wakati passport yangu ilitokea, within few days ticket na visa ilikuwa imetoka, na mimi nikasafiri nikaenda mpaka India. Nikafika India date 25 na wakanikujia airport vizuri na tukafika mpaka nyumbani. Nikakaa almost a week bila kazi. Akanipeleka huko kunizungusha huko India mpaka kwa bar. Birthday yake ikafika, tukaenda. Tukiwa kwa birthday yake wakaletana juu na bwana yake almost kufight. Nikamwambia tuende, akaniambia nifuate huyo mwanaume kama nataka kumfuata. Na juu mimi sijui huyo mwanaume, nikaongojea tu nitoke na Rosie juu ni yeye najua. Tukatoka tukafika nyumbani. Vita ikaanza. Nikamuuliza Rosie mambo ya kazi, akaniambia we tulia, we hujui India, ni mimi nilikuleta India. Najua alikuwa ameniambilia kazi ya kuosha hospitali na kuna kampuni factory ya human hair. Mimi nika-agree na yeye na nikaenda nikafika May. May ndio tumeanza kukosana na Rosie. Akanifungulia sites, akaniambia nitakuwa namchatia before aniorganizie kazi kwenye naenda. Nikaanza kuchat, wanaume wanakuja, anaenda na wao, wengine anapush kwangu. Kuna siku muhindi alikuja, nikaambiwa nivae tu bra na pant, nikamkaribisha, tukaingia na yeye. Mi nikafeel tu uchungu, nikaanza tu kulia huko peke yangu. Akaniuliza ni nini, nikamuelezea kila kitu. Na kumuelezea kila kitu, alinipeanga 5000 na on top akanipea 2000 na nikapea Rosie. Na huyo muhindi akaniambia upretend tumefanya na uende uoge, na hivyo ndivyo nilifanya. Tukakaa hivyo Rosie akitafutanga wanaume hivyo, tukisumbuana. Nikamwambia Rosie mambo na kazi, akaniambia sasa ni kujiuza, utajiuza ndio utafute pesa ya kunilipa na ulipe hii nyumba na utumie watoto wako. Mi nilianza tu kulia, nikambembeleza anipatie pasipoti yangu ili niweze kwenda Saudi, nitamlipa pesa zake.
Asante sana Mutembei TV. Jina langu ni Josephine Muriuki. Kwanza mimi ni agent na my agent is called Samurai Recruitment Agents. As you can see, this is my office. Samurai Recruitment Agents is one of the registered agencies in Kenya. We have experience of more than 10 years. We've been in this business since 2013. Kazi yetu kubwa sana ni kuwatafutia vijana ajira huko nchi za kigeni. Manake hapa kwetu Kenya mnajua vijana hawana ajira, na ndio maana tukaona nelea ni vizuri tushirikiane pamoja na serikali tukasajili kampuni yetu na tuka apply license ya kuwa tukisaidia wa vijana wetu kuwa wakisafiri kazi nje kwa ajili ya kutafuta ajira. Secondly, Samurai imeregister under association. Manake ukiwa na agents ambaye ni registered agents lazima ukue under association, that is one of the requirement. Mimi ni Samurai Recruitment Agents is a member of association called ASMAC. ASMAC It is an umbrella for all the agencies ambayo wanapeleka vijana na wasichana kazi za nje. Na mimi I'm the chair domestic, national chair domestic. Yaani kazi yangu mimi huwa naangalia maslahi ya wasichana wote ambayo wanasafiri kwenda kufanya kazi ya nje.
Okay. So, na for example, tuko na Wakenya wengi sana kama siku hizi almost everyone akiadvise watu wenye wanaenda Saudi Arabia, unasikia msijaribu, msijaribu kwenda hiyo place, msijaribu kwenda hiyo place. Many of our girls wameenda Saudi Arabia, wengi wamerudi wakiwa maiti, wengine wamerudi wakiwa wamejeruhiwa vibaya, na kuna wengine pia wanakuja kama wamefukuzwa, wengine wameenda huko wakatoroka. So we would like to know, hao watu wanaenda Saudi Arabia ni guarantee gani wako nayo kuwa wakienda huko ama country zingine kama India? Juzi tumekuwa na Anne Wanjiku hapa akilia kutoka India, anasema alikuwa ameitwa na msichana mwingine akaenda huko akapata ile kazi anaambiwa afanye ni umalaya. So nyinyi watu sasa mnawezaje kuwa mnaingilia kwa hizi side na mnasaidiaje WaKenya wenye wanaenda Saudi Arabia?
Asante sana. Kwanza ningesema pole sana kwa wale wasichana ambaye manake sana sana ni wasichana huwa wanaenda na wanaumia wakienda ama wanateseka wakiwa kule nje. Na jinsi ya kuteseka, wengi sana ukiangalia yale mateso ambayo wasichana wetu wanapata ni wale ambayo wanasafiri kwa njia ambazo zisizofaa ama zisizohalalishwa, they are not legal. Kwa hivyo ukijipeleka wewe mwenyewe, msiwe mnataja agents. Kwanza kwa Anne Wanjiku, sijui kwa nini mlikuja mkasema ati ni agents. She was not involved in any agents. Na hiyo ningependa na I will clear here the air. Ndio maana nimekuja ku clear the air. Anne Wanjiku did not travel using any recruitment agents. Even in her statement amestate vizuri sana, aliitwa na msichana rafiki yake. Kwa hivyo akienda kule akiangamia, agent hapo anakujia wapi? Ni msichana ambaye ni jirani ambaye anamjua. Hizo ndizo mambo ambazo tunakataza WaKenya kufanya. Manake we have more than 700 recruitment agencies that are registered by our government and they have license. Tafuta, enda kwa NEA. NEA, it is National Employment Authority. Enda kwa website yao, angalia all the registered recruitment agencies in Kenya. You just Google, you will see all of them. Pick one, enda nayo. Ukisafiri nayo, ukipata shida, hata ukienda kwa social media, immediately ukipatikana kwa social media, NEA wakifungua nini kwa system zao ama serikali, watapata ni Josephine ama ni Samorain ama ni ile ingine ili kupeleka. It becomes very easy. Lakini kama sasa huyu Anne Wanjiku alijipeleka yeye mwenyewe, na sio Anne Wanjiku peke yake, ni wengi, na wanaenda na wanatuharibia jina. Sisi tumepatiwa license na kuna hata in the first place we do not have any bilateral agreements with India ya kupeleka wafanyikazi India. Kwa hivyo our government has not signed those bilateral agreements. So before you go or before you travel to any country, make sure that you have done the due diligence ya kujua ya kana kwamba pahali unasafiri serikali inakubalia. Tuko na ofisi ama idara ya reba pale Upper Hill. Unaweza tembea hapo uende ulize kama unataka kusafiri kama umepata visa unataka kusafiri, manake kuna wale wanapata visa kivyao, ama rafiki yako ama ndugu yako amekuita. Enda kwanza upate mawaidha ya kusafiri. Kuna NEA, NEA iko pale Kasarani. Ukienda pale Kasarani opposite Equity Bank ile ya Kasarani, utapata our NEA, National Employment Authority, ama pale kwa DO wako in the same place. Enda hapo omba, uombe mawaidha. They are very friendly, they will guide you. Kama hautaenda huko kwote, tuko na association yetu ambaye ni ASMAC, na hiyo ndio kazi yetu. We have our members who are registered and who are registered with us. This is an umbrella, na tutakusaidia. Tuko hapa View Park Towers 13th floor. Enda ASMAC, tutakupa enda hapo kwa ofisi zetu za ASMAC, utapatiwa mawaidha The office is open from 8 in the morning up to 5. Kuna watu pale watakusaidia na utaweza kusaidika kama unataka kwenda ng'ambo.
Okay. Umeongea kuhusu India peke yake. So Saudi Arabia tuko na wasichana wengi. Jana actually before tukuja hivi nilikutumia namba za wasichana wachache wenye wako India na wako stranded huko and they went there via agencies. So tunauliza wale wako Saudi Arabia sasa na walienda na agency na wako kwa shida saa hizi. Maybe wengine walikosana na waajiri, wengine walitoroka zile place wako na bado hawapati usaidizi. Wanaweza wafikiaje ama you guys mnaingiaje kujua ni nani aliwapeleka huko na wale wanaenda wanakufia huko juu? Tusiache, kuna wasichana wengi sana wetu wamekufia Saudi Arabia na wakarudi hapo wakiwa maiti. So nyinyi wenyewe mnaingiaje kujua ni nani ndiye alipeleka nani wapi, na mbona hao watu ni kama hakuna mtu anachukuliwa sheria?
Asante sana. Wasichana wetu wameenda, na hiyo pia narudia tena kusema ni pole, wanaenda na wanapata shida, lakini yule mtu ambaye ameenda ama amesafiri kwenda kufanya kazi na njia ambayo inayofaa, kuna agent ambayo alimpeleka, na huyo agent ndio anafaa kuwa responsible. Ukiona vizuri sana, kuna huyo agent na hakusaidii, kuna hata sisi association tunaweza kukusaidia. That's where we come in. We compel the agents wakusaidia kama hakusaidii. Kunaweza kuwa na shida pia. Kuna wale wanaenda na wanatoroka. Ukienda ukitoroka, hiyo automatically it becomes ni case. Na until the case is heard and determined, mnajua vizuri sana huwezi toka. Haya, kuna kitu inaitangwa ukitoka hapa ukienda Saudi Arabia, wakati utakapoenda mwajiri wako ndio anakupatia nini, visa ya kwenda kule. Ukitoka kuna kuanga na kitu inaitangwa exit visa. Kama hauna exit visa hauwezi toka. Kwa hivyo yule mwajiri lazima atatumika ili upate exit visa. Na kama hata kupatia exit visa, we have our government, which is the embassy now. That's where now the embassy comes in. They negotiate with the other government so that now you can be released. Wakati unapo breach the contract ama unatoroka, unaenda, mwajiri wako huwa anaenda anaweka mastaka juu yako. Na wakati anaweka mastaka juu yako, ukipatikana ndio maana unashikwa. Manake yeye anaweka malalamishi, nilileta fulani fulani, nikamlipia visa, nikamlipia kila kitu, akuje anifanyie kazi. Contract inakuanga ni ya miaka 2. Na ametoroka. Kwa hivyo wakati utapatikana, kitambo urudi Kenya, lazima utajibu mastaki. Na wasichana wetu wengi sana hapo ndio wanakosea. Ukienda kule ukitoroka, huwezi hata enda 10 meters kabla hujashikwa na polisi. So kuna wale ambaye wanapanga njama na mikora, if I would say, wanaenda kutoroka kwenda kufanya kazi zingine ambazo sio kazi zile zina tuliwatuma kufanya. Like tukirudi tena bado kwa Ann mwenye alikuwa analalamika kutoka India, alikuwa anaenda kufanya kazi ya usherati. Sisi hatupelekangi watu kwenda kufanya umalaya. We are not licensed kwenda kufanya kazi ambazo zisizofaa kule nje, ama kazi ambazo zinaweza letea hata serikali na hata nchi aibu, maanake hizo ni kazi za aibu. Sisi we are only licensed ya kurecruit watu waende wafanye kazi, kazi ambayo ni za heshima na kazi ambazo zitawaletea manufaa. Kwa hivyo wakati tuna recruit mtu akikuja, kama let me say like in my office here, msichana amekuja anataka kuenda Saudi Arabia. In the first place, lazima akuwe ni msichana ambaye amefikisha 21 years and above. Lazima awe ni medically fit. Kwa hivyo na lazima akuwe na national ID. Lazima awe ako na vitambulisho copies za wazazi, na lazima akuwe na consent ya next of kin ama ya mzazi wake.
Ndiposa wakati kunaweza kuwa na janga lolote ama jambo lolote, tunaweza pata the next of kin. Na hata yeye mwenyewe akitoka hapa, wakati wanatoka hapa, nitawaonyesha huwa wanavaa.
Unaweza chukua hizo tuone kwanza.
Wakati msichana anakuja akiwa na hizo vitu zote na akifanywa hata medical, huwa tunampeleka training school. Hiyo training school atakaa pale kwa the period of one month na atakuwa examined by NITA, which is the government. Kwa hivyo from the word go, huyo msichana ambaye anaenda amekuja hapa, tumemfanyia medical, tumemregister, tumemchukua tena, tumempeleka shule, training school, anaenda pale anakuwa trained. Akimaliza training, tunamuapplyia passport, tunamuapplyia good conduct na tunafanya medical ambaye tena itawezesha yeye kusafiri. Now another medical. Tukimaliza, tukiona yeye ako medical fit na ako na hizo document zote, passport na ako na certificate ya training, tuna apply the visa. How do you apply the visa? Visa, mimi mwenyewe juu niko na kampuni hapa, niko na kampuni ambazo tumesaini nazo kule Saudi Arabia kufanya kazi nazo, ambazo pia zimesajiliwa na serikali na zimeidhinishwa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi, out of those three companies, tunaweza kuwa na three offices and one mega company, like kampuni nne zenye naweza fanya kazi nazo. Nitachukua, nitafanya, nitatengeneza CV ya huyu msichana, nitatuma, nita upload kwa system, nitumie the offices pande ile. Tuseme niko na ofisi nne kule na nimepeleka wasichana 20 kwa shule, nitachukua nipatie hii tano, huyo tano, huyo tano na huyo mwingine tano, the CVs. Waseme nimeselect huyu msichana akuje afanyie fulani fulani kazi. So atasema before ampatie contract ataniuliza ataweza kufanya kama ni kazi, tuseme ameenda kufanya kazi ya kuangalia mtu mgonjwa, ataniuliza huyu ataweza? Kama kuna mtoto mdogo ataniuliza huyu ataweza kuangalia mtoto mchanga? Nitamwambia yes or no. Kwa hivyo mimi nitamrecommend yule candidate anaweza kuwa mzuri kwa hiyo kazi. Na huyo candidate pia before I travel ama before we apply for the visa, nitamwambia, nimwambie Mtembei, hapa kuna kazi, mwajiri wako anasema ako na watoto wawili ama ako na mama mkongwe, utaweza kuangalia mama mkongwe? Akwambia hapana, hiyo nyumba iko hivi na hivi. Nita go ahead, akinipatia go ahead, tuta apply nini? Visa. Visa ita applyiwa on the other side, itatumwa kwa system hiyo visa. Akituma hiyo visa contract, sio visa kwanza atatuma contract. Akituma contract na pamoja na visa, ni hiyo visa akituma, na mimi nitatumia the system kuituma kwa NEA, National Employment Authority, watai approve. Wakia approve, nitachukua medical ya ule msichana, nitachukua passport, nitachukua good conduct na nitachukua now the form ya application ya visa na original passport ya msichana, nitapeleka embassy ya Saudi Arabia. Nikipeleka hizo vitu zote nitapeleka, we normally do submissions two times a week, Monday and Wednesday. Nikipeleka Monday nitaichukua Wednesday, nikipeleka Wednesday nitachukua Friday. Nikikuja na hizo visa nitaita yule msichana, nitamwambia sasa, wakati nilikuwa nafanya hizi process zote, nikimaliza training na nini na nini, namtumanga arudi kwanza nyumbani. Nikimalizia tena nitamuita, akikuja atarudia tena medical, ndio nikate ticket aweze kusafiri. Siku ya kusafiri kule shule kuna pre-departure training na kuna nao hiyo home care training, atafundishwa mambo yote kwa shule, na hata we normally call counselors and we call bankers to come to teach them on savings. So kila kitu yote ataambiwa. Msichana akitoka hapa akienda kule, hata kama hana simu ya kule, ako na ya Kenya, akifanya aki send the message ya "please call me", Tunaweza jua. Msichana akisafiri huwa tunamwambia, si wakati amekuja shule mwezi mmoja, si amerudi? Akirudi huwa tunampatia contact zetu. Hata kama sio contact, tunampatianga hata kama ni our flyers. Because tunajua kadi inaweza potea. Tutampatia, tumwambie enda upelekee wazazi wako, waambie hii ndio kampuni ambaye inakusafirisha. Kwa hivyo hii karatasi unajua watakuwa wataiweka. Even if ni yetu ni ya kuadvertise ama nini, watakuwa wakisema Ann wetu alienda na hii ofisi. Kwa hivyo mzazi akiona mtoto wake amekaa mwezi mmoja hajapiga simu, atachukua hii aniambie, unajua Ann alikuja na akasema nyinyi ndio mnamsafirisha na aliacha hii namba hapa, tunakupigia hajapiga simu, hajawasiliana na sisi, na sisi tunafanya the follow up. Follow up tunaifanya kupitia ile ofisi ambayo tumesign nayo contract on the other side. So msichana, nimepatiana namna ya msichana kukuja na amemaliza na tumepata visa. This is one of the companies ambazo tumesign nazo. Msichana akisafiri atavaa hii t-shirt, ndio wale wakienda kule wamtambue yeye ni wa this office. Msichana akisafiri nyuma ako na jina ya ofisi yenye ilimsafirisha ambaye ni Samurai. Kwa hivyo hata kama passport itaenda, hii nguo itaenda kweli, anajua ile kampuni ilimsafirisha. Kwa hivyo akiwa na shida, hata akikimbia pale ajulikane yeye ni Mkenya, apelekwe embassy ya Kenya. Embassy ya Kenya wakifika tu, akifika tu na hii t-shirt, tuseme amenyang'anywa kila kitu, hana kitu ingine, akienda na hii t-shirt, embassy ya Kenya itaingia tu kwa website ya NEA, itajua hii kampuni ni gani, na kwa hivyo msichana anaweza saidika. Kuna wale ambaye wanatoroshwa, na wakitoroshwa wanaenda kufanya kazi, manake wanaambiwa watapatiwa pesa nyingi. Kwa hivyo unajua akienda kama ametoroka na hakufuata zile njia ambazo zinafaa, inakuwa ni shida. Lazima hiyo mikakati yote tumesema ifuatwe. Lakini tuseme msichana ameenda kwa hii njia, amefika kwa mwajiri, amepata ya kuwa ile nyumba ambayo ameenda hawasikizani na mwajiri wake. Anaona sasa hapa sitaweza, anafaa kupiga simu ama kufanya please call me, na mimi nipige back niambie madhe, mimi naona nataka nibadilishwe, kwanza nitaongea naye, nimuulize Wanjiku ama nimuulize Atieno, shida ni nini? Ataniambia shida ni hivi na hivi na hivi, sikuli, silali, sifanyi. Kama ni shida ambazo tunaweza tatua, manake kuna shida ambazo unaweza sikia hizi tunaweza tatua hizo, nitamwambia nitaongea na ofisi on the other side ili wamsaidie na tuweze kuongea na mwajiri wake. Kama ni shida ambazo tutaona ni shida kubwa, tunaambianga office on the other side, go and bring that girl to the office, tuongee naye akiwa kwa ofisi. Tukirealize hayuko safe. Haya, mimi kama agent tuseme nime register na ASMAK, nimejaribu kutatua shida zangu, nimeshindwa. That's where now the association comes in. Nimejaribu kuengage the office on the other side, hawanisaidii, na msichana bado analia ako na shida. That's where now I come in to the agents. Ama msichana ameenda na amekufa, I'm supposed to report to the agents, to association. So kuna report ambayo huwa kuna form zetu ambazo huwa tunajaza, na tukimaliza kujaza hizo forms huwa ukijaza unafaa kuzileta kwa ama kuziscan kwa email ya association ambayo ni ASMAK. Na ukimaliza kuziscan, ASMAK ni Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya. Ukimaliza kuscan hizo documents na kumake a report, we have the complaint form. Hizo complaints zinakujanga kama ni za domestic workers, zote zinakujanga kwangu. I handle them. How do I handle them?
Nazichukua, I compile them, najaribu kuengage the Ministry of Foreign Affairs. Foreign Affairs inatuma embassy on the other side, because on the other side, receiving end, we have a labor attaché. So we have the Department of Labor and we have the labor attaches. So the labor attaches is the one to help now the immigrant workers who have gone kwa njia ya ajira, na watawasaidia, na tunajaribu vile tunaweza ili msichana aweze kusaidika. Kunaweza kuwa na changamoto at times pia, kuna kuwa labda mwajiri ni kichwa ngumu, ama kuna any other issue ambaye haiwezi tatulika hapo hapo. Kama kuna issue, now it is between now the government or the embassy on the other side inafuatilia. Na kama ni issues hizi kidogo, wanaweza enda na wachukue msichana na waweze kumrescue, either arudi nyumbani kama ama arudishwe kwa ofisi akaweze kubadilishiwa mwajiri mwingine.
Okay, na tukikuja kwa hapo umeongea mambo ya mtu kama amekufia huko. Kuna familia niliona ikilia mtoto wao alikufa kitambo na bado hawajapokea mwili. Hiyo nayo mnaingiliaje?
Katika kifo, na pole sana kwa hiyo familia. Kifo, msichana akikufa ama mtu yoyote akikufia nchi ya nje, direct hapo ni government ama embassy inaingilia. Kwa hivyo inalingana alikufa kwa njia gani. Inaweza kuwa aliuawa. Kama aliuawa, obviously hiyo ni case and it will be between government and government. So mimi like agents hakuna mahali nitaingilia until now wakati nitaambiwa now everything has been settled, death permit imetoka ndio tuweze kujua, I mean, death certificate imetoka ndio tuweze wamethibitisha kiini ya kifo, na sasa now they can be able to release the body.
Okay. So we mwenyewe juu uko kwa hii biashara umeona for long, eh? Wale watu wamekuja huku kama wamekufa. Does the government follow the cases ama hao watu wanaua tu wanaenda free? Because I wonder kama kungekuwa na cases zinaendelea, wasichana wetu wangekuwa bado wanaendelea kuuliwa, wale wanauliwa, sisemi wale wanakufa na natural causes, but wengi kuna wanauliwa. So serikali yetu huwa inafuatilia, and do you know of anybody mwenye ashaistakiwa huko?
Let me not speculate ama niseme government haifanyi kazi simply because I've never had, I've been in this business for 10 years as I had stated earlier, na sijapatana na hilo janga la kuwa mtu alienda na kauawa na kukakosa kufuatiliwa. Nafikiria government huwa inafuata. Manake sidhani serikali inaweza chukua watoto nini wa Kenya ama inachukua wananchi wanawapeleka tu kwenda wakauawe. So nafikiria kuna zile mikakati huwa zinafuatwa, na it is very unfortunate that most of these cases ukipata mtu ambaye anakimbia kwa social media, maybe hakuenda na njia iliyofaa. Manake kama mtu alienda na amekaa kwa contract, hata akirudi, hata akikufa na akirudi hamwezi jua, because kuna in the contract it is stated very clear, because it was the bilateral agreement between the government. Kuna zile mikakati ziliwekwa in case of death, in case of sickness, in case of this and this, vile inatakiwa kufanywa. Kwa hivyo tukifuata sheria vile inafaa kufanywa, hizi mambo zote ambazo tunasikia za vilio zinaweza pungua. Kuna wale watu wako na kilio ambayo iko genuine, lakini kuna wale ambaye anaenda kule na anatoroka, anafanya mambo zake ambazo haziambatani na ile contract ambayo ilimpeleka pale, anarudi anaanza kulia, anataka kurudi nyumbani, lakini yeye hakufanya nini? Hakufuata ama hakuhimiza ile ambayo alikuwa anafaa kufanya. Kwa hivyo atakuwa na sauti kubwa sana, anataka kurudi, na ila kuna sheria. Manake uko kwa contract, hata wewe Mutembei saa hizi uko kwa contract.
Umepatiwa contract ya tuseme kama kutarmac barabara hii, umelipwa pesa, umalize hiyo contract. We umerudi ukaona Safaricom ni kuzuri juu sasa huko umepata tena contract ya kwenda kibarua ya kukaanga kwa ofisi kama manager, una abandon hiyo. Unajua hiyo haitawezekana. Wakati hao wasichana wanakuja na wanasafiri, hakuna hata penny wanalipanga, even a single penny. So all this money huwa inatoka wapi? Kuna mtu ambaye ametoa pesa juu anataka mfanyikazi. Na sasa wewe umekuja umeona, nimefika na hapa, nimesikia na huku kunalipwa pesa nyingi, unatoroka. Sasa inakuwa ni shida, na hizo ndizo shida ambazo tuko nazo za watu kuto heshimu contracts. Na pia we have some agencies, na ndio maana tumesema tena na tena, before msafiri, make due diligence, jua ile ofisi ambayo inakupeleka na ujue kama imesajiliwa na serikali. Ndio ukienda kesho huyo mtoto hata wazazi ama the next of kin, jua huyu mtu, manake mimi sidhani kama kuna msichana yoyote ambaye amesafiri from 2018 wakati tumeanza hii process ya kurudisha kwenda kupeleka watoto wetu Saudi Arabia. Sidhani kama kuna mtu ambaye amepelekwa na ile njia inayofaa anaweza potea ama anaweza kosa usaidizi. Kwa nini? Mkienda hata kwa serikali upatiane alienda na hii. Hata unajua wakienda kwa airport anapigangwa hata hiyo picha na hiyo t-shirt. Si atatuma? Akituma serikali, akitumia tu hiyo picha, hata familia ikuje tu na picha. Si inajulikana? Inajulikana hii ni ofisi ya, na hata isipojulikana hii ofisi tu nimeweka hapa tu ya Saudi Arabia, wakiingia kwa system wataona hii ofisi imesign na Josephine na nani na nani. Kwa hivyo lazima tujue huyu amepeleka, watajua automatically. Kwa hivyo tukipeleka wasichana wetu ama na njia ambayo unayofaa, hatutakuwa na shida nyingi sana. Hatusemi shida hazitakuwa, lakini hata kama kutakuwa na shida, tutaweza kusaidia wale watu ambao wako na shida na tupunguze hii kilio ambayo iko nyingi sana kwa njia inayofaa. Haya, ile kitu ingine ndio maana nimesema msichana ametoka nyumbani, labda wale tunapeleka hata wengine wameolewa. Bibi yako anaweza toka kwako 1 month aende Nairobi na wewe haujui alienda Nairobi ama aende mahali fulani. Manake we take them for training, si ndio? Within this 1 month uliza huyu, wewe hii 1 month ulikuwa wapi? Kama ni kujificha, wale wanasemanga sikujua akienda. Because they normally come to media saying we did not know. Yes, haukujua. Mtu ameenda training for 1 month na process ina take almost 2 months. Within 2 months hautakuwa suspicious huyu mtu anaenda. Na wengi they come as far as from Kilifi, Malindi, Kakamega, all over the country. Now most of the training schools and most of the process, even the medical, they are only done in Nairobi. Kwa hivyo hapo kuna shida kidogo. Angalieni zile ofisi ambazo zinawapeleka, angalia kama umepelekwa training. Kama mtu anakuambia anakupeleka na hakupeleki training, jua you are in the wrong place.
Okay. Asante sana. So tukimalizia malizia sasa, kuna wale wenye walitoroka wengi wanachukua video wakiwa mahali, wasichana wengi wanatutumia huku Kenya wakiomba usaidizi, au wanaweza saidiwaje?
Hao wote nafikiria wakiomba usaidizi. Unajua at the end of the day ni Wakenya na ni watoto wetu, na walitoroka, whether walitoroka in a genuine way or ama walitoroka kwenda you looking for green pastures, because wakitoka hapa walienda kutafuta pesa. Kuna serikali, na kama kuna serikali wajaribu wafikie embassy ili embassy iwasaidie. Manake sasa hiyo lazima embassy itaingilia kati ndio ikaweza kuwasaidia.
Lakini tukiangalia wengi wale wanaingia kwanza ma inbox za kama page yetu ndio tunafikia watu wengi Saudi Arabia. Unaona wanasema wakienda embassy wanafukuzwa. So wanabaki sasa ile ya wanataka sisi to highlight their story, at least ionekane kama kuna mtu mahali anaweza wasaidia. Hakuna vile organization yenu inaweza wafikia wakiwa huko, ama wajue ni kina nani waliwapeleka, ndio at least waweze kusaidiwa warudi back Kenya.
Asante sana.
Once ukiwa kwa contract, mimi niko, you are under me ukiwa kwa contract. If you breach the contract, what I'm required to do by the government is to call office on the other side. They send me a runaway report, the report that we have already reported kwa police station ya kuwa wewe umetoroka. Kwa hivyo ukitoroka, na tuwachange kublame nini, kublame agents. Ukitoroka hakuna mahali niko nahusiana na wewe. Umetoroka, umeenda. Toroka uende saa hizo, usikae mwaka mmoja. Unajua wanatorokanga, anaenda anafanya kazi kule nje, ndio unakimbia embassy. Hata embassy itakufukuza tu kwanza, juu wanaona they are tarnishing even the name of Kenya. Si hatusemi ni zote, kuna wale wanatoroka, na ninasema tena na tena, walitoroka juu ya the genuine case. Si wache uende urudishwe kwa ofisi usaidike na ile njia ambayo unafaa, lakini si utoroke uende ukae mwaka mmoja miezi 6 uone umepata pesa tena, sasa unakimbilia ukuje. You know they are penalized. Kuna fine inalipwa juu ya hiyo visa. So hata ukirudi kwa government lazima hiyo visa ifanye nini? Ilipwe. Hiyo tunasema about the exit visa and the penalties. Kwa hivyo unaona sasa tumetuma watu wetu wameenda kufanya kazi kule nje, wameenda wametoroka. So there are some money to be paid. Na wewe ulienda ulilipiwa zingine pia agency ya ukienda kule ukitoroka, mimi nafaa kulipa hizo pesa ambazo wewe umetoroka, mimi nafaa kulipa. Nipeleke either nipatiane msichana mwingine aende replace huyo, ama wale nimepeleka ile commission ningetumiwa ikatwe pale, they compensate the employer. So it is becoming very hard, na ndio unaona wanakuwa wengi sana wale unasikia juu ikiwa wanaenda embassy, that means they are free, isn't it? Si kama wamefungiwa mahali, wako free. Kwa hivyo already wametoroka na they know the place. So mi ile kitu ningependa kusema, wacheni tujaribu, hata sisi agents hatusemi, kuna pia agents ambaye hawachukui simu wakipigiwa simu. Chukua simu ya msichana, jaribu kusaidiana na yeye. Zile kesi ambazo zinakushinda, leta association, we deal with them. Usinyamaze na kesi yoyote. Usiwache mpaka wakati watu wa media wataanza kukumulika, watakutembelea. Usiwache mpaka wakati unaitwa na reba ama wazazi wana storm kwa ofisi yako, ndio juu ya distress ya msichana. Jaribu vile inavyofaa, ujaribu kusaidia watoto wetu. Hii kazi yetu ni mzuri sana na ni kazi ambaye inaweza heshimika kama tunaweza ifanya kulingana na vile inatakiwa. Fuata sheria zote ambazo tumepewa na serikali. Pahali haujui uliza, na tutaweza kusonga mbele.
Maybe tukimalizia, kuna wasichana wako huko maybe wangetaka hii kazi, unaweza ukawapea contact za ofisi yenu vile wanaweza kuwafikia, ama wengine wale wako stranded mahali huko Saudi Arabia wangetaka kufikia pia waone kama wanaweza saidika, unaweza pia wapea contact vile watakusaidia.
Asante sana kwa wale ambayo wote wangependa kupata ajira kule nje. Ofisi zetu tuko na ofisi hapa Nairobi ndio head office, hapa tuko Nairobi, tuko Ngara, Ngara Road, next to Fig Tree Hotel, kwa building inaitwa Star House. Tuko third floor, room number 306. Tunajiita Samurai Recruitment Agents, na ndio hii hapa Samurai Recruitment Agents. Ukiona hii clip ambayo inaendelea ama hii mahojiano ambayo tunaendelea nayo, ukigoogle Samurai Recruitment Agents itakuletea mpaka mahali tuko, address zetu na kila kitu. We are on Facebook, na ukiwakosa unaweza nipata mimi pia, niko kwa FB najiita Josephine Muriuki. Sibadilishangi jina yangu, najiitanga hivyo tu Josephine Muriuki hata kwa FB, kwa sitakangi kubadilisha jina, I'm original. Hiyo namba ambayo iko hapo 1722 0722 855 141. Hiyo namba ambayo iko hapo.
Okay. Hiyo namba ambaye iko hapo ni yangu, na tangu nifungue hii biashara sijawahi badilisha hiyo namba na sizimangi hiyo simu, na nikiengage mtu huwa sibadilishi jina. Nikiku approach huwa na approach mtu na jina yangu mimi mwenyewe, na nikikupigia na kupigianga na hiyo namba, lakini kuna namba zingine za ofisi ukigoogle utazipata. Tuko na ofisi pale Mombasa. Mombasa we are in Moi Avenue, a building called Starling House. Ukigoogle pia utapata. Tuko pale Starling House, tuko second floor, tunajiita the same Samurai Recruitment Agents. Ukitoka hapo tuko na ofisi pale Eldoret. Eldoret tuko Ogiga Ogiga Street. Kuna Equity Bank iko hapo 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 juu second floor, tunajiita bado Samurai Recruitment Agents. Tuna plan kukuja Kisumu na kufungua maeneo mengine mengi. Kwa maelezo kamili ama swali lolote lolote ama jambo lolote ambayo ungependa kusaidika, kama ni kuhusu wale ambayo wamesafiri, unaweza kuja kwa ofisi zetu za ASMAC pia, kama vile nilivyowaambia, ukuje pale View Park Towers 13th floor. Ofisi yetu inaitwa ASMAC. Ukiuliza tu ASMAC, ukikuja pale ukiwa na jambo lolote ungependa kusaidiwa, utasaidika. Na hata usipoenda hapo, ukitutafuta, ukitupata, ukinipata, nitakusaidia kwa njia yoyote ambaye ungependa kujua. Asante.
Aya, asante sana, asante sana. So wasikizaji, tumekuja hapa kuona Josephine, but tumekuja tukapatana na mwana mpotevu ama mwana Mary. Mwana Mary story yake tumekuwa tukishare sana kwa peji zetu since aende Saudi Arabia, akaanza kutetea haki za wasichana wale wako huko, Wakenya wale wako Saudi Arabia, lakini ilikuja ikasemekana ameshikwa, amewekwa ndani, lakini tumekuja hapa kwa Josephine tukampata na tungetaka at least kuongea na yeye. Mwana Mary, introduce yourself.
Habari zenu. Singependa kuongea mambo mengi sana. Niko mzima mbuheri wa afya na nimepatana na Mutembei TV nikiwa hapa Samoline Agencies, Recruitment Agencies. Niko hapa lakini sijaongea kwa muda mrefu, na si kwamba hakuna kitu ambacho ninakifanya kwa saa hii. Niko nchini Kenya na ninatembelea agencies ambazo zinatukaribisha na at least to share the knowledge and to understand what is happening for us to have a permanent solution vitu ambazo zinatufanyikia wasichana wetu. Kwa hivyo before niamuke niongee kichochote, I will have gathered all the information from different agencies and different views. Kwa hivyo kwa saa hii nimenyamaza, but I've been working in different agencies, na hivi kunieka hapa itasababisha wengine nikiingia kwa ofisi zao wataanza kujua, kwa sababu wengine nimeingia kwa ofisi zao kama hawanijui kabisa kabisa, na tukaongea na wao na kwa njia tu ya ustaarabu kama Mkenya. Kwa hivyo there is more ambayo tunaifanya, and the only thing I'll ask that kama uko hapo nje and you are in disgrace na hauna msaada, umejaribu kutafuta, tafadhali nitaomba unifuate na unielezee shida yako na utupee muda kuelewa ya kwamba ni nini kinachofanyika na wahusika na kina nani na ni vipi kinafaa kufuatiliwa. Kwa hivyo ndivyo tu mambo ambayo tunaenda nayo saa hii. For now nimetaka kusanitize mambo ya social media kwanza, tujue what is the real problem and what is the source and what can be a solution. A solution is not all about posting, a solution is not about commenting, a solution is not about criticizing what is happening out of the country or inside the country. But now we have come to a point whereby tukuje pamoja. First of all, let us identify the source of the problem. And now, how can we solve? And that is what I'm working on right now. And if tutapatana na watu ambao tuko na same mind, In this industry, then we'll put a permanent solution on the issues that are happening to our ladies and our men who are going to seek for the green pastures out of the country. Now, those are the things that I'm working on. That is why natembelea agencies, and I thank Madam Josephine kwa kunipa nafasi ya kuongea naye. I've gone to different agencies now. I've visited more than 10 agencies. I've visited the ASMAC team, some of them we have talked. Now there's a lot of the ideas that we have shared, and I also have dipped in their issues that have asked hard questions. Some of them they have answered, some of them they are, when you are in the business also you have to be smart on what you are doing. But at the moment, what we are doing is that we are trying to search for the permanent solution on issues that are happening. That is why you are not seeing me posting anything, highlighting on things that are happening. I'm there first of all to seek for a permanent, consulting the relevant offices, seeking for the permanent solution on the issues that are happening to our ladies and our men out there. So kile kilio tuko nacho, naomba tu ya kwamba kabla haujakipost social media, kabla hatujaanza kukiongelelea social media, kucomment some ku traumatize the family, bring them. Niko tayari kupokea, lakini be patient also. Nitasema be patient because messages ni nyingi. Be patient as we are meeting those families. Some of them I'm taking them to the agencies, and some agencies like some they are ready to respond to those issues. Some of them we are meeting the families of deceased, and some agencies are responding. So it's a matter of time. Roma haikujengwa kwa siku moja. It's a matter of time ya kwamba tutapata a permanent solution, and those agencies that are ready, they are doing genuine job. I think for those ones I've visited who are genuine, they have nothing to hide. They come up openly, they come up to explain everything that they are doing. Somebody gives you the documents and tell you this is what I'm doing. I've visited NEA, I've visited some few offices that they are very much open and friendly. So kitu kilioko ni kwamba we are trying our level best to see. So tutapata muda ambapo tutaongea zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa, hebu kama wewe uko pale nje, you are in Iraq, you are in Saudi, you are in Qatar, you are in Lebanon, name all the Gulf countries, you are out of the country, ulienda kutafuta kazi na ulienda kufanya kazi, tafadhali when you are in that disgrace, na kuomba tu, let us, hata kama sitakusaidia, but let us document your issue, itatusaidia kuleta suluhisho wakati shida zinatupata. Na hiyo ndio inatufanya kwamba tuko hapa na tunaendelea kuendelea vizuri. So thank you, Madam Josephine, for inviting me here, and I'm very grateful for your reception and hospitality at this place, and also being open to me on what you are doing and some team ambayo ipo. Sikutarajia kukupata Mr. Mutembei, but with time, kwanza uniletee t-shirt bwana, uniletee koti yenu bwana, unaweza vaaje? So that is how we are. So or you can reach me on my number on 0739 551 724, 0739 551 724. Na ukinitumia ujumbe tafadhali fuatilia, maana ujumbe ni nyingi na pia ninafaa kufuatilia mambo mengine. Kwa hivyo thank you and God bless you. Sijui kama uko na kitu kingine.
Kwangu ni kuambia watu asanteni sana kwa kutusikiza. Tumewaletea Mwana Mary hapa, ako na mambo mingi anafanya. Akimaliza I hope atakuja kwa Mutembei TV tujue ni nini hiyo alikuwa anafuatilia kwa hizi agencies, kwa kina NEA, all of them, na hizi offices kubwa kubwa hapa za wale WaKenya wako wanafanya kazi hizo countries za majuu. Otherwise thank you Mwana Mary, na karibu sana. Sasa hivi tunaona uko free.
Na mengi tutayajua. Mengi tutayajua. Tafadhali kilicho jikoni ngoja kifike mezani kwanza. Asante.
Kabisa, kabisa. Asanteni, asanteni.
Hiyo siku nikatorokanga, nikaendanga mpaka polisi, nikapeangwa kwa kulala. Na nililala na watoto kama mayatima. The following day nikarudishwa polisi, au polisi wakaniambia tu nirudi the same place huko kwa Rosie. Nikarudi, nikapigia Rosie.
Wakakuja, akaleta mama akaniongelesha, akaniambia juu nimeshafika India niendelee kufanya hiyo kazi. Najua sikuwa na option, mi nikakubali. Rosie akaniachia nyumba na akaenda. For the whole week sikuwa na food, huko ni maji tu ilikuwa. Nikimpigia ananiambia nifanye kazi ya malaya ndio niweze kununua chakula na nilipe rent. Tukakaa, akatuma msichana rafiki yake. Huyo msichana anakakuja anaitwa Mim Mluya, akanikujianga. Kunikujia aliniambia vaa, chukua bag tuende. Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia wewe vaa tuende. Nikamuuliza kwa wapi Rosie? Akaniambia ako kwa gari. Nikaenda kuchungulia, sikupata Rosie, niliona tu wanaume wawili. Akapigia Rosie akamwambia nimekataa kwenda, yeye wakaenda nao wanaume. Mimi nikaingia kwa nyumba, nikaanza kuambia watu venye kunaenda, ndio nikaelezea mpaka akina Julie. Msichana mmoja kwa Facebook alikuwa India akaniambia toroka, hao watu hawakupeleki mahali pazuri, utauzwa tena na tena na utauziwa wa Nigeria na hao magangster. Na juu nakumbuka Rosie alikuwa ameniambia anaweza waleta wani rape both sides na hakuna kitu nitafanya na nitalipa deni yake. Nikatoka tu mimi nikatoroka. Ndio nikapewa kwa kuishi na huyo msichana mwenzangu. Rosie akaanikwa na Wairimu wa Kimani, juu niliambianga mpaka Wairimu wa Kimani. Akaanikwa. Rosie akanipigia akaniambia kuanikwa hiyo sio shida kwake, juu nimempeleka polisi na nikamstaki kwa embassy, hakuna kitu kubwa kwake. Nikasema ni sawa. Nikapatana na kuna jamaa alipata namba zangu kutoka Facebook, alipewa na Julia, anaishi Mumbai, anaitwa Eric. Eric akanishikanisha na lawyer wawili, moja Mkenya mwingine Muhindi. Wakanielezea venye nitafanya if Rosie atakataa na passport. Na kuna private investigator wa Kenya anaitwa Hassan Hassan, pia yeye alinisaidia sana. Wakatumia embassy email na zile simu embassy ilikuwa inapigiwa. Embassy wakaongea na Rosie kivyao, ndio passport ikapeanwa. Ndio nichukue video yangu. Rosie alinipigia simu na akaniambia kwa kwake niende nichukue passport. Nikachukua cab, tuk-tuk. Watu wakaniambia nisiende juu niliwa update na nikawaambia naendea passport yangu. Rosie amesema niende. Nikaenda mpaka huko nikampigia missed call 9, Rosie hakuchukua. Nikajua tu huyu msichana anataka tu kunitesa. Mi nikachukua tu hatua na nikachukua video na nikatumia watu wenye nilitumia, na ndio hiyo ikaenda viral. Sijaribu juu hata Rosie kuna wasichana wawili alikuwa na procesia, wasijaribu. Mwenye ataona hii video usiende, asikudanganye, usiende, usijaribu kuenda juu ukienda huko utadanganywa tu. Hata mwenye nilitoka kwake alidanganywa na saizi anateseka tu.
Kaona huyu msichana akilia sana, na hiyo kitu ikanigusa sana, na nikaamua mimi mwenyewe nimsaidie yeye kutoka India, nikamlipia yeye ndege hadi huku. Nikasema wacha nikuje hapa na Shepa, nikuje nimkaribishe yeye nyumbani na tu condemn hii maneno ya kazi ya nchi. Serikali kwa ukweli haijakuwa ikitilia maanani mambo ya kazi ya Wakenya nje. Tumeona watoto wengi sana ya watu wamekufa Saudi Arabia, tumeona watu wameenda Qatar wakarudi nyumbani bila kazi, watu wameenda Dubai, na unaona huyu ameenda India. Kenye inamaanisha ni kwamba watu wengi wako India na watu wengi wanateseka. Kwa hivyo ningetoa wito kwa serikali, hii maneno ya our agents wakuwe vetted, because watu wanakuja wanapeana uongo, watoto wa watu wanaenda kule, alafu unakuta mtu ameletwa akiwa hata maiti. Nimeona watu wengi sana wakiwa wameletwa akiwa maiti. Nimesikia mwingine, kuna msichana mwingine huku Kajiado North mwenye ameenda huko akachomwa mkono, saizi hana mkono. So bahati mzuri kwa huyu, yeye ameenda amerudi akiwa mzima. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Tuwe na agents wazuri na tuwe na watu na tunakuwa tuna Link na wale pahali wanapelekwa kazi, ndio tuweze kujua wakienda huko wanafanya kazi gani, kwa sababu wengine wanaenda kuteseka nje. Na ningeuliza watoto wetu, tafadhali muwe very careful kujua ni wapi mnaenda wakati ule mnaenda hizi kazi za kwenda nchi za nje.
Mtu anataka kwenda for greener pasture, lakini ubaya ni mtu anajua mahali anatoka, lakini aendako hajui ni wapi. So kwa hivyo tungelitaka serikali iweke sheria na ipitishe sheria ya wale watu ambaye ni agents, wale ambaye wanasafirisha watu kule nje kuwatafutia kazi, kwa sababu ni kweli wengi wameumia kule, na hata hivyo hivyo tu hata vifo vimepatikana kule. Kwa hivyo tungelitaka serikali hii ambaye ipo na Uhuru Kenyatta, kwa sababu tunajua anajali masilahi ya watu wake, kama vile tuliona wakati ule kulipokuwa na wakati wa tribal clashes, alikuja na akasaidia watu hata kama yeye hakuwa kwa mamlaka. Wakati huu ako kwa mamlaka, I make sure kwamba sheria kama hizo imetengenezwa na imepitishwa, ndio watoto wetu, kwa sababu lazima wasafiri watafute kazi za nje, ndio iwe na sheria ambayo itawasimamia, na pia kama ni embassy ya hapa na kule aendako ziwe kwamba ziko katika mawasiliano mzuri ya wale ambao wanasafiri huko, wawe na nafasi mzuri, wakifika kule wanakuwa ni free kuingia kwa embassy, ndio at least wa grievances zao waweze kuwa wakipitisha kwa.
Kazi imeanza and kuna vile mimi waambia watu wakati nimeenda live, Optiven ni kusema na kutenda, na saa ingine watu unatenda before tuseme. Unaambia watu tutaweka gate within the shortest time possible, unakuta even before hiyo time iishe tushaweka gate. Sio ni kutenda na ni kusema na kutenda. So tuliweka gate last time we were here we had no gate. Hata fence haikuwa imekamilika. Sasa hii hata unaona pia tuko na mabarabara and work is going on as you can see, watu wako tu wanaendelea kufanya kazi.
Nice. Kwa ile time tulikuja inaonekana watu wako wamenunua nunua sana. Sasa hizi naona already hata mjengo ishaanza pale, mambo inaendelea na cheki mafundi pale. Hii process hebu tuambie imekuaje hadi sasa hizi?
What I can tell our viewers is the most important thing when umesikia Optiven imesema ime launch a project, the best thing is to come ukiwa the early bird. The first people, they get a very good rate. Like now we are doing, it's going for 1.795. After all the value additions, kila kitu itashoot, itaenda kitu 2 point something. So the reason as to why unaona hapo watu wamenunua, wengine wameanza mjengo, wengine wameanza kutengeneza their foundation is because the price is low na tunaendelea na value additions. Zikiisha tu kabisa tumalize kila kitu, the value itaenda juu. That is a secret. When you launch a project, just take chance of that. Yes.